Tumesoma katika darasa zilizopita kwamba katika ibada zinazogawanyika kuna ibada ambazo ni a'malul qulub, ni katika amali za nyoyo. Miongoni mwa hizo ni mahabbatullahi wa rasulihi, kumpenda Allah na mtume wake. Moyo wako takiwa uwe uko hivyo na kuyapenda mambo ya dini yake na sheria yake. Kwa hii ni ibada na haina wakati maalum, na haina wakati maalum, na ni katika ibada ambazo hazifanyiki ila kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume cha hivyo itakuwa imeshaharibika. Athari yake hudhihiri katika vitendo na kauli, lakini ibada. Hivyo hivyo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema ni ibada. Suali ni ibada mahdha au ghairu mahdha? Bila shaka ukitamka tu, kwa sababu ni katika ibada za kwenye ulimi, ukishaitamka tu tayari wewe kwenye ibada, kwenye ibada tu mahdha, yani ile mujarradi wa kutokea ile picha yake na sura yake pap, hiyo ni ibada tayari. Watakiwa uipeleke kwenye ule utaratibu unaotakiwa. Kama ibada hiyo imewekwa mahali fulani ifanyike, basi hapo mahali fulani ifanyike kama vile ilivyowekwa kwenye mahali hapo. Na kama kwenye sehemu nyingine na mahali kwingine imeachiwa, basi iachie hivyo hivyo kama ilivyoachiwa hapo. Usiifunge iliyofunguliwa wala usiifungue kama imefungwa. Kila kitu kiwe mahali pake, hapo utakuwa umekwenda sawa. Kwa mfano katika at-tashahhud pale kwenye at-tahiyat, ukishamaliza ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, pale watakiwa umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ngapi? Mara moja tu. Lakini ukasema mimi pale nitamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100. Tunaona tashahudi umalize sasa, alikuwa anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale, mimi kwenye pale namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100 au mara 20 au mara 10. Naambia hapana, hii idadi uliyoileta wewe haiko pale, mara moja tu. Takie swala na salamu, takie baraka Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake, kwa alfadhi maalum, matamko maalum, bila ya kuyaongeza wala kuyapunguza. Hapo utakuwa umeitekeleza ibada hiyo kama inavyotakikana. Kwa hiyo nataka kufunga maneno katika nukta hii kwa kusema kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam nako ni ibada. Sehemu nyingine ibada hii ukiacha kwenye tashahudi, sehemu nyinginezo sasa ibada hii imeachiliwa, watu wakahimizwa tu na ibada hii ikawa imeachiliwa, lakini ikatiliwa msisitizo katika Lailatul Jum'a wa yawmuha, au fi Lailatul Jum'a wa yawmiha, yani usiku wa Ijumaa na mchana wake, ikatiliwa msisitizo watu wakithirishe kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia haijasema mara ngapi, haijasema ni mara ngapi. Sasa kama hili tunakubaliana ni jambo la kiibada, na ibada zipo zilizowekewa utaratibu na ziko ambazo zimeachiwa. Je, sisi tukiweka utaratibu maalum kwenye ibada zilizoachiwa, hatuoni kwamba tuitengeneza sheria mpya? Bila shaka kwamba hapo tutakuwa tunatengeneza sheria nyingine mpya na mfumo mwingine mpya. Sasa insha Allah tutakapokuja kutaja baadhi ya hoja zao wanazozitumia, tutatoa mjadala pale mrefu kidogo katika masala ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya wanayoitumia katika surati Yunus, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Tutatoa maelezo katika aya hiyo, lakini leo nilikuwa nataka kuthibitisha tu kwamba hiki kitendo kinachofanyika ni ibada, na ndiyo maana kama mtu hafanyi kama wao, Tutachukulia jambo la ada tu, mathalan kama vile kwenda kuogelea, tukaondoka hapa tukasema twende baharini, twende picnic, twende kwenye mbuga fulani, twende kwenye pori fulani, twende kwenye mlima fulani, twende kwenye maporomoko ya maji mahali fulani. Yani ni jambo la kikawaida. Mbona kama mimi sitaki kwenda wantia ukafirini na sio ibada? Ah, yule amekuwa mbaya kabisa siku hizi, hataki kabisa, hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukizungumza lugha hii, ukimwambia Muislamu mwenzako kwamba huyu hampendi Mtume, tayari ushamfanya kafiri, si Islamu tena huyo, si Muislamu huyo. Sasa mbona wamtia kwenye ukafiri mtu kwa jambo la ada? Ada ya vipi hiyo? Ada ni kama kula, kuvaa, mambo ya ada haya tumeyaona katika maelezo sasa. Sasa hili jambo la kiada, alafu wewe unataka kuwatia watu kwenye ukafiri kwa jambo hili, ni sawa? Jawabu si sawa. Sasa turudi kwenye nukta yetu, maana ya lihtifalu bilmaulidi annabawi, ndio kitu tunachokizungumzia hapa. Hatuwezi tukasema ihtifali lugha, tunaweza kuzungumza kwa ujumla tu katika urfi ya lugha yutlaqu yani alihtifalu bilmaulid. Sasa neno almaulid kusherehekea mazazi. Sasa hayo mazazi yutlaqu ala almakani wazaman, huo hutajwa neno hilo kwa ajili ya mahali na wakati, alladhi wulida fihi ash-shakhs. Ikisema neno almaulidu, maana yake katika urfu ya lugha, kwa sababu kuna urfun lughawiyun, kuna urfun shar'iyyun, hizo zi urfu kama hizo. Kwa hiyo hutajwa neno hili pakakusudiwa mahali, na hutajwa vile vile pakakusudiwa wakati pa kuzaliwa mtu. Na ikisemwa almaulid katika urfu ya as-sufiyin, fi urfi as-sufiyin au as-sufiyya, fi urfi as-sufiyya, katika urfu ya masufi ndio mnaoita makhurafi, fahuwa al-hay'a والصفة التي يجتمعون عليها لقراءة السيرة النبوية والمدائح والقصائد، مع زعمهم حضور النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك المجلس المحدث حين يذكرون ولادته فيقومون له محيين ومرحبين به، وتسمى عندهم الحضرة المحمدية، وتسمى بالحضرة المحمدية أو تسمى الحضرة المحمدية، أي تسمى هذه الحضرة الحضرة المحمدية. Ni ile haia, ile namna ya kipambo na sifa ambayo watu wanakusanyika kwa ajili ya kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuleta kasida na nyimbo za kumsifu au maneno ya kumsifu, iwe ni katika nathri au katika shairi. Katika nathri kama ilivyokuwa katika milango baadhi ya maulidi, vitabu vya maulid kama maulid ya Barzanji, maulid ya Simt Durar na mingineyo, kusoma kwa nathri ile, wasifu na mambo ya kumuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam na qasaid, pamoja na kudai kwao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huhudhuria katika majlisi yao hiyo iliyozushwa. Wanadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anahudhuria hasa wakati Wa kusoma au kutajwa mazazi yake, kwamba sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam faulida sallallahu alaihi au wasema sallallahu alaihi wasallam, alafu wanamkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam muhayyin, wakimsalimia, wa murahibina bih, na huku wakimkaribisha, marhaba ya nura ain, marhaba ya jadd al-Husayn, marhaba nani, karibu nuru ya macho au nuru ya jicho, karibu babu yake Hussein. Mfahamu, wanasimama wanamkaribisha ile marhaba, na watu wakimwagiwa marashi. Mtume swalla salam amehudhuria, yuko katika hadhara pale. Wengine wanasema sio kwamba ahudhuria yeye, yani ile roho yake ile roho ile wapenda kumchezea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba sasa ndio kahudhuria, au sisi ndio ile tufikirie, ndio tutasawari kuhudhuria kwake, si kwamba haja, lakini sasa sisi ndio tutasawari kwamba sasa kafika. Sasa ukharafi mbaya, Allahu musta'an. Wewe ukiwa umesalimika na jambo hili umuhimidi sana Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna vituko vikubwa kabisa. Nasallallahu ta'ala yahdiyana wa iyyahum. Kwa hiyo pataimbwa kasida hapo na nyingine, mambo mengineyo, lakini hii ndiyo sura inayofanyika, kwa maana watu wanakusanyika kwa ajili ya jambo hili. Lakini sura ambayo inafanyika katika miji yetu sisi, hasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, watu wenye jambo lao hili la Maulid wenyewe wanapokusanyika kwa shangwe kubwa na furaha. Miongoni mwa mambo ambayo yanafanyika pale, kwanza, mikusanyiko hii ima inafanyika katika misikiti au katika viwanja vya wazi, kwenye baraza za watu au viwanja maalum, kwamba huu ndio uwanja maalum kwa ajili ya shughuli hii tu, au kwenye viwanja vya mipira wengine. Kwa mfano kama huu uwanja wetu hapa, kwenye matofali hapa, huu asili yake ni uwanja wa Maulidi. Pongo alikuwa kimwambia mtu ni kwa kiwanja cha Maulidi, ashajua kwamba uko wapi. Ni maalum kwa ajili ya shughuli hiyo tu. Alhamdulillah, uwanja ule umekuja katika mikono ya masalafi, ni neema kubwa, lakini shughuli zote zilikuwa ziko hapo. Sasa wanakusanyika katika viwanja au katika misikiti au katika baadhi ya nyumba za watu. Inapofika mwezi wa mfunguo sita, Rabiu al-Awwal, Rabiu al-Awwal, ikifika mwezi wa mfunguo sita katika kila mwaka watu watahudhuria katika mahali hapo palipoandaliwa kwa ajili ya shughuli hiyo. Kuna wengine hawana shamra shamra za kabla, lakini sehemu nyingine walikuwa wanafanya maulidi haiwi siku moja, siku mbili, siku tatu. Siku za mwanzo watu watakwenda ziara za mbali, kwenda kuzuru makaburi hapa yapo, lakini wanaweza kusafiri kutoka hapa kwenda mji mwingine kufuata kaburi la mtu fulani. Hapa zamani walikuwa wakitoka wakienda Saadani, panda magari watu hapa wanakwenda Saadani kwenye kabri la Sheikh Ali bin Hamid Al-Buhri, Saadani pale. Saadani iko hapa, Saadani hii ya Tongoni hapa ndipo alipozikwa pale. Wakipita Mkembe huko na sehemu nyinginezo kwa ajili ya ziara ya makaburi. Na huku makaburi yamejaa tena, yameacha. Ungeamua tu leo tuende makaburi hapa kituo cha afya, au kesho au lini tuende makaburi huko, ili mradi tu katika kuleta shamra shamra, au pengine wenyewe na maana yao ya ziada. Alafu wakishakusanyika pale, jambo la katika mambo yanayoanza, panaanza kusoma kwa aya za Qur'an. Msomaji anasoma kwa makamati mbalimbali kama anaweza, lakini pasoma Qur'an. Soma Qur'ani, Kisha itasomwa dua, na mara nyingi hutumia wasilatu shafi ya An-Nabhani, na moto mwingi pale na moshi mwingi na ubani utasomwa. Kimaliza wataanza kusoma kasida sasa, vipokeo mbalimbali kwa lugha mbalimbali, Kiarabu au Kiswahili. Watu wapiga ngoma zao, cheza kwa kupiga magoti au kwa kusimama, kurukaruka. Alhasil kwamba panafanywa mambo hayo. Kisha baada ya hapo, kila baada ya muda fulani somo kipokeo fulani, panasoma mlango hivyo hivyo inakwenda. Wengine wanasoma mpaka mlango mpaka barzanji ishe usiku kucha. Wengine washasoma milango yao minne, basi washamaliza, shapatikana kiamu. Kisha soma mlango wa tano, kadhia imeisha. Kisha mlango wa nne wasifanye kiamu. Sasa tunaona soma maulidi kwa kusimama pale, wanaitakidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika. Kwa sababu amefika na ni bwana mkubwa, sharti tusimame tumsimamie. Sijui ukaona kwamba amesimama labda miguu imechoka. Pale watu wasimama kwamba kashafika, na pengine sema mtume huyo, kama vile kamuona tafadhali hivi kwa yuko hivi hayuko, lakini ili mradi tu basi. Haya, tumalizwa hapo, pengine patakuwa na mawaidha, watu pia na mawaidha. Atakayesimama azungumza kama ni kutetea bid'a, kwamba jambo lilifanya ni zuri, au kukataza mambo mabaya, au kuamrishana mambo mazuri na mengineyo yanayojiri hapo. Kisha watu pia na chakula, kadhia imeisha, watu wanakwenda zao. Kwa hiyo wanasoma hiyo maulidi ya Jaafar al-Barzanji au maulidi inaitwa Al-Asrar ar-Rabbaniya ya Muhammad Uthman al-Mirghani au Simtudura ya al-Hibshi na mingineyo msiyojua nyinyi. Afana Allah wa iyyakum. Hii ni sura ambayo ipo katika miji yetu. Lakini mambo haya yalianza wapi na yalianza vipi? Wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya mwanzo wa jambo hili au kuanza kwa jambo hili. Kuna ambao wanasema mwanzo kabisa jambo hili limeanza wakati wa utawala wa Bani Ubaid, al-Ubaidiyun, Zanadiqa, Mashia Zanadiqa. Habari zao zinatajwa kwa ubaya sana kwenye vitabu. Hawa Mashia walikuwa wametawala katika nchi ya Misri, Kahira wako pale katika kipindi fulani, hasa kwenye karne ya 4 walipokuwa wako pale Misri katika kipindi hicho, kuna mmoja katika watawala wao akalianzisha jambo hili, lakini mwanzo kabisa yeye akaweka aina kama 6 hivi za maulid au 7, sikumbuki bidhabt, lakini wanataja wanawachuoni, aliweka sherehe ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sherehe ya mazazi ya Ali bin Abi Talib, sherehe ya mazazi ya Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sherehe ya mazazi ya Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, sherehe ya mazazi ya Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, na sherehe ya mazazi ya khalifa anayetawala kwa wakati ule, Al-Khalifatu al-Hadir. Kwa na yeye ikifika siku yake ya kuzaliwa, birthday yake, panafanyika sherehe. Siku alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya sherehe.
Azaliwa tarehe ngapi? Anafanya sherehe. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu siku aliyozaliwa sherehe yake, maulidi yake, maulidi ya Fatima, maulidi ya Al-Hasan, maulidi ya Al-Husayn. Na yeye bwana mkubwa anayetawala kwa wakati ule, na yeye siku yake kuzaliwa ikifika anafanya sherehe. Jambo hili liliendelea mpaka wakati fulani Amirul Juyush wa wakati ule akayaondoa mambo yale baada ya mtawala yule kufariki, akayaondoa kabisa mambo yale yakafa pale katika nchi ya Misri. Katika kipindi fulani wakati wa daula ile ya baada ya kusafishwa wale mashia pale katika nchi ya Misri na sehemu nyingine chini ya uongozi wa Salahuddin Ayyubi kule sehemu za Irbil, ingine Arbil. Arbil ni mji uko katika nchi ya Iraq ambayo katika jimbo la iklimu ile ya Kurdistan, lakini Iraq nadhani ni mji kama wanne hivi kwa ukubwa pale Iraq, baada ya Baghdad, Basra, Mosul, nadhani kitu kama hivyo ndio hiyo Erbil ambayo iko Kurdistan, katika jimbo la Kurdistan. Sasa mfalme wa pale akaanzisha maulidi, Malikul Muzaffar anaitwa Malikul Muzaffar Abu Said Al-Kaukaburi, akaanzisha maulidi ima mwisho wa karne ya 6 au mwanzoni mwa karne ya 7. Kwa hiyo asili waanzilishi wa mwanzo kabisa wa jambo hili walikuwa ni Shia Zanadiqa, sio hawa Shia Ithna Asharia, si hawa Shia Ithna Asharia Jaafaria. Hawa mashia hao hata hawa wanasema wale ni makafiri. Kusoma vitabu vyao utakuta wale Ithna Asharia wanawakufurisha wale al-Ubaidiyin na kuona makafiri, bali wametajwa vibaya kwamba ni masanadiqa, bali wao hujinasibisha na Fatima kwamba kizazi chao ni cha Fatima, lakini wanawachuoni wengi wamewafedhehi katika kuitaja nasabu yao kwamba ni nasabu ya uongo ya kutunga. Hawana nasabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wala binti yake. Ukimsoma Dhahabi katika Tarikh Duwal al-Islami, Al-Maqrizi na wengineo katika wanawachuoni, bali Ibn Khallikan katika kitabu chake Wafayatul A'yan amewazungumza watu hawa. Si kwamba wanatajwa tu kwa ubaya kwamba eti kwa sababu mawahabi wanawachukia hawa kwa kuwa wameanzisha maulidi. Tangu enzi hizo tajwa kwamba ilikuwa si watu wazuri, ilikuwa ni zanadiqa. Zindiq ni mtu ambaye anaficha ukafiri, anadhihirisha Uislamu kwa lengo la kuuchimba ule Uislamu. Mnafiki siku anaogopa, yani sababu ya kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri kwamba aogopa tu maslahi fulani atayakosa au kuna kitu fulani, kwa afanya nifaq. Lakini wengine wanaweza kufanya uadui hasa akadhihirisha uadui. Lakini zindiki yeye lengo la kuingia katika Uislamu kutaka kuharibu, inaitwa zindiki. Ana mipango na mikakati, lakini hawezi kuifikia kama atakuwa yuko nje ya Uislamu. Kwa hiyo avae vazi la Uislamu aje auharibu Uislamu, anaitwa zindiki. Sasa wale walikuwa na wingi wake ni zanadiqa. Sasa wale ni mazandiki. Hivi ndivyo wanavyozungumzwa na wanawachuoni kwamba walikuwa ni mazandiki, mashia alafu mazandiki. Muone kwamba ni hatari kweli. Kwa hiyo hawa ndio waasisi wa mwanzo kabisa wa jambo hili. Si ilikuwa wana nia gani? Maana zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziliisha, jambo hili halikuwepo. Zama za masahaba ziliisha, jambo hili halikuwepo. Zama za tabi'ina ziliisha, jambo hili halikuwepo. Yani maimamu wote unaojua wewe wa madhehebu nne, alimamu Abu Hanifa, alimamu Malik, alimamu Ash-Shafi'i, alimamu Ahmad, bali hata watunzi wa vitabu vya hadithi Na wapokezi wa habari kina al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dauda, al-Imam at-Tirmidhi, al-Imam an-Nasa'i, al-Imam Ibn Majah, al-Imam al-Hakim sahib al-Mustadrak, al-Imam Ibn Khuzaimah صاحب الصحيح، الإمام الدارمي، أبو داود الطيالسي، wale maimamu wote, al-Imam at-Tabarani wenye vitabu vya hadithi vikubwa vikubwa ambavyo ndio vimetunukulia sisi dini. Wao waliondoka hapa duniani, ni jambo halipo, hakuna mambo hayo. Wote hao hawakuona umuhimu wa uwepo wa jambo hili mpaka walipokuja mabwana hawa mazandiki, wakaja wakalisimika jambo hili, wakaliingiza. Sasa mwanzo, kama wanavyoeleza wanawachuoni, ni kwamba kulikuwa kuna mikusanyiko, pakipikwa chakula, watu wa miji ikipambwa, zikiwa halua, yani vitu vitamu vitamu vile wakipewa watoto, watu wanashereheka, wanafurahi kwa sababu ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaihusisha tarehe 12 ya mwezi wa mfunguo sita kwa ajili ya jambo hilo. Jambo lilianzia hapo, lilianza hivyo tu. Ikifika siku ile, basi mji wote utapambwa, wanyama kama ni ngamia atapambwa, mafarasi na vitu gani. Mfalme atakuja pale na msafara wake mkubwa, vyakula vitagaiwa. Basi wanafanya mambo hayo kama sherehe ya kitaifa kwa wakati wao. Jambo lilianzia huko likaenda namna hiyo, alafu likafa, likawa limekufa kabisa, halipo ile jambo katika miji ya Waislamu, sio Maka wala Madina wala Yemen wala Sham wala Iraq wala kokote. Jambo hili likawa halipo wala halitajwi, si Andalus wala Maghribi wala wapi, hakuna mambo hayo. Waislamu wanaendelea na mambo yao kama kawaida, dini inaendelea na mambo mengine, hilo jambo halikuwepo. Baada ya wale kuondoka, jambo hilo nalo likafa. Karne ya saba mwanzoni au karne ya sita mwishoni, ndio huyo mfalme wa Irbil akaja akalifufua tena jambo hili. Sheikh Rashid Ridha sahib al-Manar anasema katika Al-Manar, yeye mwenyewe tafsiri al-Manar. Sasa katika majalla zake alikuwa akiandika pia zaitwa Al-Manar, katika sehemu dhikra al-Maulid an-Nabawi anasema inna al-ihtifalat bil-Maulid an-Nabawi al-Sharif qad sara 'adatan 'amma والمشهور أن المحدث لها هو أبو سعيد كوكبوري ابن أبي الحسن بن علي ابن بكتكين التركماني الجنس الملقب بالملك العظيم مظفر الدين صاحب إربل أو إربل، أحدثها في أوائل القرن السابع أو أواخر القرن السادس، فإن السلطان صلاح الدين ولاه على إربل في ذي الحجة سنة 580. Anasema hakika kukusanyika na kufurahika kwa ajili ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumekuwa ni ada iliyoenea, na mashuhuri ni kwamba aliizusha ni Abu Sa'id ibn Buktukin at-Turkmani al-Jins, ambaye amepewa lakabu ya Al-Malik al-Azim Mudhaffaruddin sahib Irbal au Irbil. Ameizusha mwanzoni mwa karne ya saba au mwishoni mwa karne ya sita, kwa sababu mfalme ambaye ni Salahuddin alimtawalisha huko Irbil katika mwezi wa Dhulhijja mwaka 580. Sheikh Ali Mahfudh katika Al-Ibda'u fi Madar al-Ibtida'i Yeye anaelezea kwamba watu wa mwanzo walioizusha huko Cairo alikuwa ni watu wa Fatimiyun. Kisha alisema walizusha maulidi 6 kama tulivyotaja, akataja hapa. Akisema aliendelea katika utaratibu wake mpaka alipokuja kuyabatilisha na kuyaondosha Amirul Jiyush ambaye jina lake ni Badruddin al-Jamali, akaondosha mbali mambo hayo. Kisha yakarudishwa tena katika khilafa ya al-Amir bi ahkamillahi katika mwaka wa 524 baada ya kuwa watu wote wameyasahau hayo mambo. Na mtu wa kwanza aliyoyazusha katika mji wa Irbil ni al-Malik al-Muzaffar Abu Sa'id katika karne ya 7. وقد استمر العمل بالمولد إلى يومنا هذا وتوسع الناس فيها. Ikiendelea amali ya maulid mpaka siku yetu ya leo hii, na watu wakajitanua watu katika mambo yao ya maulid. Wabtada'u bikulli ma tahwahu anfusuhum wa tuhihi shayatinul insi wal jinn, na wakazusha kila wanaolitaka linalopendwa na nafsi zao na lile ambalo anawaletea wahi sheitani, mashayatini wa kiwatu na wa kijini. Haya ndio aliyosema katika al-Ibda'u fi Madhar al-Ibtida' katika ukurasa wa 251. Kwa hiyo ufupi wa maneno ni kuwa jambo hili halikuwepo katika watu waliotangulia.